Kodi ya Plus 254 Bongo Tanzania. Hasa na story moja kuhusiana na Irene Uwoya, the way ambavyo amefanya kituko huko mtandaoni huko kupitia ukurasa wake wa Facebook, kamposti mchezaji wa klabu ya Yanga, mwamba mashine, mwamba fulani hivi ambaye da bana ni hatari, akiwa na mwanadada Hamisa Mobeto, ikionekana wanasherehekea ushindi na nini kwa kufurahi, so lakini tu ikaonyesha hali fulani hivi ya kuonekana kama kidogo kuna changamoto kidogo ambazo ni kama zipo kwa upande wao, ni vile ambavyo Hamisa Mobeto ni kama anampendea pesa jamaa, lakini sio mapenzi ya kweli, na inadhihirika kutokana na comment za wadau na maoni ya wadau, vile ambavyo kidogo wameonyesha hisia zao kuhusiana na hiki kitu. Je, kuna muda wanakukumbusha kwamba pesa ina nguvu kubwa sana kwenye maisha, ingawa pesa sio kila kitu. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya wadau wa fans vitu kama hizo, lakini pia washabiki wa Yanga wanasema hapa kuna mtu kama amepigwa hivi. Daudi Ndelo anasema demu wangu mzuri aisema tu sio maarufu. Haya bwana. Saumu Haruna anasema tafuta hela kijana, utakuja nishukuru. It is Eliba anasema kiukweli sio mzuri bana, na demu wangu mzuri hivyo. Sasa hatari kwa hapa. Kuna jamaa anasema mtu anajiita mtu wa comment maarufu, alafu sasa hivi ni mshangazi tayari, namuona aendelee kumkamua huyo domo zege mpaka miguu ilegee kama urojo. Famona anasema tuonyeshe wako anayevutia zaidi kutamani wa watu sawa kutoa hela. Bana, hatari sana. Emmanuel Grant anasema ni kweli dunia haina huruma. Haina huruma tena. Haya bana. Mambo Makuka anasema that is right. Thomas Minja Jose anasema da, naona mtu wa kivuli cha mtu, naona mtu na kivuli cha mtu yani meno tu, anamzungumzia mtu mzima Aziz Ki, yani jamaa design kama wanamdisi kwamba jamaa ana sura ngumu sana, anasema ndio maana anahisi kama Mobeto kama kafuata change hivi. Rodi Kimusha anasema ukorofi huo Irene, sasa mbona naona meno tu. E bana, noma sana.